Zuu, naomba nisikilize kwa umakini. Huo upuuzi ulioniletea hapa, ukija kuniletea siku nyingine, nitafika nikukate hiyo miguu mpaka hicho kichwa chako. Nampenda sana Malkia. Mjinga mkubwa wewe.
Nice. Malkia sio mwanamke sahihi kwako. Naongea kila siku haunisikii. Yule mwanamke ni kahaba. Yule mwanamke ni malaya. Sio mwanamke kabisa wa maisha yako. Alafu kila siku nazungumza jambo hilo hilo. Sijui ni kwa nini kichwa chako kimekuwa kigumu sana kuelewa. Yule mwanamke akufai, yani akufai yule mwanamke.
Shangazi, Malkia ni mwanamke ambaye nampenda sana. Unavyoniambia kuwa Malkia ni kahaba, mimi nakuwa sikuelewi. Shangazi, unavyoongea hivyo unakuwa unanikosea. Na kama Malkia unasema ni malaya, kahaba, ukahaba wake huo ndio ambao nimeupendea mimi.
Mwanamke malaya hawezi kuwa na mwanaume mmoja. Malkia hakupendi wewe. Unajidanganya tu. Okay, anyway. Ila kuna mwanamke anakupenda sana, tena anakupenda upendo wa dhati kabisa kutoka moyoni.
Wakuchaji, nimekuita hapa kwa sababu wewe ni mwanangu sana. Kuna kitu nataka unisaidie. Yule mwanangu Zuu yule kakamatwa na yule mshamba mmoja yule Msukuma yule. Kaenda kamfungia ndani. Anataka mwitie wauni waje wamfinyogole. Sasa nataka twende ukanisaidie. Twende pale tukalianzishe. Na ikiwezekana tuondoke na Zuu.
Da, kwa hiyo mchizi leo anataka za kuteleza au si? Si yule mshamba Msukuma mtoto wa kati pale mimi namjua yule ujue. Da, kweli sio poa. Sema nini? We familia, afu we mimi mwanangu. Siwezi nikakuacha kinyonge. Afu dakika ya mwisho mtu yoyote anakuja kuchezea familia zangu. Oh, mimi naishi naye. Tuanzishe hivi. Tuingie hivi. Oh, mtoto kaita madharau afu sio kweli.
Yupo mwanamke ambaye anakupenda kwa dhati, ila tu anashindwa kukwambia, anaogopa kukwambia, anawaza ataanzaje anzaje kukwambia. Labda nikuulize, utamkubalia akikwambia?
Shangazi, mimi hakuna mwanamke ambaye ananipenda tofauti na Malkia. Sasa unavyoniambia kuwa kuna mwanamke ambaye ananipenda, hakuta sikuelewi. Mbona kila siku wakati tunapata chai maneno yanakuwa mengi? Kwa nini tusipate chai afu mengine tukaongea baadaye? Mimi sipendi bwana.
Ila kumpenda mtu sio dhambi. Ipo siku nitamwambia. Sijui atanichukuliaje.
Mimi nahisi yani oh.
Kumbe nao mwoga mwoga eh.
Ah, unachukulia poa nini? Usio unakachukua mawe. Mbona umekimbia? Umeacha hadi kofia.
Sikanipona kofia ule bwege.
Sasa sikia, tuondoke. Tutarudi baadaye.
Vipi kuhusu Zuu?
Wewe tuondoke, tutarudi. Hii bado haijaisha mpaka iishi. Tutoke.
Nywanewe nije na watole na wahomoke mawe ajinga nyie, sije mkazoea kunichezea mimi, nitakuja niwafurumue mawe. Mwaokotea mawe mnajifanya mna nyinyi. Siku nyingine nitawatoa meno yenu hayo nyinyi wapumbavu wa moja nyinyi.
Zulfa, nimekuita hapa kwa jambo ambalo inabidi nisaidia. Kama unavyojua niko kwenye mahusiano na Malkia, lakini kuna mgogoro mkubwa sana juu ya shangazi pale nyumbani anapoishi. Yaani hivi ninavyokuambia, yaani shangazi hafurahishwi kabisa mahusiano ya mimi na Malkia. Na hivi ninavyokuambia, Malkia hataki hata kupokea simu zao nikituma meseji ya bibi, na sio kawaida yake. Zuu, nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Nenda kaongea na Malkia. Mimi nampenda sana. Kwa sababu sina mwanamke ambaye naweza kumuelewa ambao kwanza katuliza hisia zangu kama Malkia. Fanya hivyo basi.
Hivi Nice. Wewe unahisi mimi naweza kila harubia Malkia kwamba nampenda? Ni mara ngapi niulize hisia zangu kwako kwamba mimi nakupenda? Mimi nakupenda, sisi pia kitu kama hii. Unapokuwa unaniambia tamko kama ex, nafsi yangu imefahamu. Nakupenda.
Zuu, ni masikio yangu ama naomba nisikilize kwa umakini. Huo upuuzi ulioniletea hapa, ukija kuniletea siku nyingine, nitafika nikukate hiyo miguu mpaka hicho kichwa chako. Nampenda sana Malkia. Jinga mkubwa wewe.
Hapa napumzika kwanza, sawa? Ipumue kidogo afu sasa nirudi po sasa. Yaani wewe utaniambia, yani utaniambia ukweli, yani mpaka maji utaita mma. Ndio nikuonyesha Wasukuma tulivyo na nguvu za asili. Babake. Na una bahati, ningekuwa na Bukavu. Na wewe nikuitie uhuni. Wahuni wa Mbagala, wahuni wa Temeke. Unakula hela za wanaume unajifanya vile tu, si ndio? Unakula vitu vya watu afu unajikuta mjanja, si ndio? Unajikuta mjuaji, si ndio? Sasa nakwambieje, wewe umeakanyaga. Wewe si unajifanya unajua kula vya watu, si ndio? Nakwambieje, leo utalipia, yani leo ndio unalipa kila kitu. Tena sasa na kwa taarifa hapa, nataka nikuonyeshe kwamba unalipa hadi vya wanaume wenzangu wengine huko ambao umewahi kuwaibia. Leo unawalipia hapa kwangu. Babake mwanamke, unanijua mimi, unanisikia? Mimi ndio 45 47 55 na 950 70 na 752. Mimi ndio manamba yamejaa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa sikia, mimi nikuombe kitu kimoja, nifungulie wewe. Tanibiki tufanye kitaratibu. Sasa ukinifuma mimi nakuwa ukao leo.
Hey.
Nikufungue kwa misingi ipi? Wewe mwanamke vipi wewe? Eh? Mimi mwenyewe hapa nimejikaza tu kisabuni kwa sababu nimekufunga hapo kwa mwili huo. Yaani kwa mwili huo mimi nianze kupambana na wewe. Uninike, unikape. Hebu tulia basi. Nakwambiaje? Ni hivi, wewe utakaa hivyo hivyo mpaka nimalize haja zote. Na una bahati tu nimekufunga hapo. Leo utakiwa upigwe staili zote za duniani kote. Bahati yako tuna umenikuta melala tu majini yangu wewe. Ningekuonyesha cha mtema kuni. Wewe unatakiwa ujutie kwa ulioyafanya. Wewe ni wa kubadilika wewe. Wewe ni wa kubadilika na kuuliza wewe unaweza kubadilika wewe mwanamke wewe? Alafu nyinyi hivi nyinyi watoto wa kike nyinyi hivi nyinyi. Alafu wewe. Hebu maliza kwanza hebu. Eh?
Ah ah. Hebu wait kwanza. I'm sorry Ngosha. Nilipitiwa tu. Sitorudia tena.
Unanichukuliaje wewe mwanamke mimi? Eh? Kwamba nikuelewe hayo maneno unayonipa mimi wewe. Niamini. Nisikilize wewe mwanamke wewe. Mimi sio mpumbavu, hopeless, complex, complex. Ngoja nije nikushone vizuri kwanza. Ngoja nasikilize nani anagonga.
Oa mkali. Ah, dakika moja tu bado. Amani tu.
Nawasikiliza.
Sasa mkali, kwa heshima au vipi bwana? Sasa hatujakuja kama mwanzo. Tumekuja kistaarabu, tilitala. Shida yetu tunamtaka oda mtu ndani. Kama kuna mazingira yoyote yale, sisi tutamaliza, wewe tutolee tu. Kwa heshima, kwa heshima. Au vipi?
Uhakika mwanangu.
Kwa heshima, kwa heshima.
Hapo safi. Sasa hivi sasa mmejua sasa mmekuja kwa akili. Mnajua kabisa mnayemfuata ni nani. Hapo umejiongeza, hapo safi. Mimi ndio brigedia. Mimi ni machafuko kina Trump kina nani wote wananijua mimi nani. Kwa hiyo hapo mmetumia akili. Mimi anakuja mtu anavyokuja ndo nampokea. Ukija na miguu miwili mimi nakuja na miguu mitatu. Ukija na miguu minne mimi nakuja na miguu nane. Yaani mimi unavyokuja ndo nakupokea yani. Unakuja na piko gani yani mimi nakuja na hilo hilo piko. Sasa nisikilizeni. Kwa kuwa mmekuja kwa adabu na kwa heshima sawa. Mimi nawaambia sawa. Tunafanya dili sawa. Hilo dili kama kweli mnanipa hizo songo mingo zangu mimi mnanipa matondondito. Kama mnanipa matondondito sawa. Matondondito msije mkajifanya mambo wajanja sawa. Matondondito yangu mimi nigeye matondondito. Mimi nawapatia huyu binti sawa. Mnaondoka naye kama vipi. Lakini na nyinyi acheni mambo ya ushamba ushamba tu, mnakuwa na mambo ya kishamba kishamba tu, mambo ya beef beef. Mimi mpati, mimi ndo 57 57 55 99 12 mimi wewe. Mimi wewe unanijua mimi, unanisikia mimi wewe? Mimi nimewekwa nyumba moja yani eti nyumba moja. Mimi nimewekwa kwenye nanili ile ulingo mmoja na John Cena. Alafu unakuja kuniambia nini wewe? Mtanzania mmoja. Mimi mpati wewe unanijua unanisikia? Subirieni hapo dakika moja. Sasa nisikilize vizuri wewe mwanamke. Naomba ufai mataso yako hayo alafu unifuate.
Nakuja kwenyu wapole. Fanya haraka nawe toka humo ndani, umepapenta nini? Fanya upesi. Sawa kwa ndugu yenu huyu hapa hana kipengele kabisa, labda kipengele mkaje nacho nyinyi, na wakabidhi akiwa salama huyu hapa, si mnanielewa?
Oa wenye saluti mkali. Oa la mtu. Ede.
Masondo ndindo yangu msahau masondo ndindo. Takiwa wafanyie mambo ya kiukaipuni huko, wanapati hawa, lakini wameniambia masondo ndindo yangu watanikea. Kwa hiyo nisubiri masondo ndindo. Jirani hapo. Siku mwema.
Nice. Mimi nimekuja hapa nimeagizwa na Malkia. Lakini hicho nilichoagizwa sijui kama utakipokea vipi. Lakini sina budi kukwambia. Nice. Malkia ameituma kuwa nije kukwambia ukae mbali na maisha yake. Na pia uendelee kumwamini anti yako.
Yaani Malkia kakuagiza wewe uniambie mimi kwamba nikae mbali na maisha yake. Kalifikiria ile wakati nakuelekeza uje niambie mimi.
Nice. Mimi nimetumwa tu. Hayo tunaoniuliza sina majibu.
Sawa, nipo